Okay, mtazamaji wa Bona TV, tupo katika hafla ambayo imeandaliwa na Swahili Felix ambayo inafanyika kipande hiki cha Seacliff. Mastaa mbalimbali wameweza kuingia, lakini pia tumekutana naye brother Chege. Ni aje?
Poa poa, naje baba.
Kama ka.
Alright.
Bana brother, kama ukisikia kuna mkusanyiko wa mastaa wengi unakuwa kwa haraka haraka, kitu gani ambacho unakuwa unakifikiria first?
Nakuwa naona kuna jambo zuri linafanyika kwa sababu huwezi kuwakusanya watu maarufu wenye vitu vingi wanavyovifanya kama hautakuwa hauna jambo ambalo ni zito linaloweza kuleta tija lenye umuhimu kwa mastaa. Ndio kitu cha kwanza naangalia. Najua mpaka watu wameniinvite hapa kutakuwa kuna swala la msingi. Yeah.
Okay, kwa mara ya kwanza mimi binafsi nimeona ume launch video yako kwa kuita press na waandishi wa habari. Labda ni tukio kama hili kwa upande wako ilikuwa ni mara ya ngapi labda kuachia video kwa style hiyo?
Ni kwa mara ya kwanza, na unajua siku zote unavyokuwa unafanya kazi na watu tofauti tofauti unapewa mawazo pia tofauti. Kwa hiyo watu walitengeneza mawazo ambayo sijawahi kuyatumia mimi, hayajawahi kufanyika kwenye project zangu, na mimi nikaona ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Na kweli nilikusanya watu wengi, waandishi wa habari kama nyinyi mlikuja, habari ilienda kwa haraka zaidi. Yeah.
Tunaweza kusema miongoni mwa wakongwe kwenye mziki wa Bongo Flava na wewe upo. Labda kwa sasa kuna wasanii wengi ambao wanaibuka, lakini kuna vitu fulani labda unahisi wanakosea ama ni kwamba vinakuwa haviendi sawa kwenye mziki na vinaleta taswira mbaya. Labda kwa kuongea hata dakika moja kutia neno kwenye hilo, kipi unaongea?
Hapo naona sina comment kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama kuongelea moyo wa mtu. Kila mtu ana maamuzi yake. Sasa na umeamua tu mic yako iwe na rangi ya njano juu, mtu mwingine anakuja na black, mwingine blue. Huwezi kuongelea watu wote wawe na mic ya rangi nyekundu. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa sawa kuongelea mioyo ya watu.
Labda kwa upande wa album tutegemee lini na inaweza ikawa labda ina na ngoma ngapi?
Album bado sijafikiria, nikifikiria kutoa album tena nitasema. Yeah.
Kwa sasa kumekuwa kuna bifu baina labda ya media kwa media, lakini wewe haujajihusisha au haujaonekana kwamba umefungamana na upande wowote. Nataka labda uongee hata kitu ambacho kinaweza kuleta taswira nzuri kwa mtu ambaye kwamba ana fikra ya kuweza kuweka beef na media kwa media, labda alau anaweza kujirekebisha.
Mimi nafikiri beef kwanza ina vitu viwili, faida na hasara. Kuna mtu akifanya beef inampa faida na kuna mtu mwingine akitengeneza beef inamtia kwenye hasara. Ni wewe kujiswitch, unakaa wapi? Kaa 50-50 tu. Kama umetengeneza foundation yako kwenye mtindo wa beef itakupa faida. Kama hujatengeneza hiyo foundation itakutia sawa.
Vitu gani na gani ambavyo unakuwa unavifikiria sana kabla ya kuamua jambo?
Sipendi kumkosea mtu. Ndio kitu cha kwanza nafikiria. Hata kama natunga wimbo wangu, sipendi wimbo wangu kuwa kuna kitu ambacho kitamconfuse mtu. Na kwa sababu wimbo ni furaha, wimbo ni kuelimisha, wimbo ni burudani. Kwa hiyo sitaki umkwaze mtu. Labda umkwaze kwa kusema wimbo mbaya, lakini usio unakulenga direct kwamba wewe 1 2 3 4. No, mi ndio kitu cha kwanza naangalia.
Okay, kuna mtu akikuona tu inamjia taswira au picha ya TMK Family, lakini kidogo tunahisi au watu wanahisi kwamba kila mmoja amebase kufanya kazi zake. Labda vipi kuhusu TMK Family
Ipo. Ipo.
na kuhusu ngoma mpya?
Hayo ni matokeo na maamuzi yetu sisi, na kuangalia ni time gani tunaweza tukafanya hiyo. Yeah.
Nataka ongea kitu cha mwisho kwa mashabiki wa muziki.
Mimi nawapenda sana na nashukuru kwa support wanaendelea kunipa. Mwenyezi Mungu akipenda tarehe 27 tutatoa ngoma ya kufunga mwaka
Ngoma kutoa funga mwaka ya TMK Family ama ya kwako mwenyewe?
ya Chege, ya Chege.
Chege, au sio? Thanks kwa time yako. Poa. Alikuwa ni Chege Chigunda ameongea design kama hiyo hapo na amemaliza. Hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment uwe wa kwanza kupata story nyingi tunazokuwekea kwenye channel yetu.